Mtazamaji wa Manara TV, tupo hapa kwenye kambi ambayo wapo wachezaji wa Vital'O ambao wao wanakwenda kuvaana na Club Young Africa kuelekea mashindano ya CAF Champions League tarehe 17. Lakini pia tumekutana na afisa habari wa Burundi, mwenyewe anajiita Manara wa kule Burundi, Arsene Buchuti, ambapo tumepiga naye story na amezungumza mengi kuelekea siku hiyo ya tarehe 17 ambapo Young Africa wanakwenda kuvaana na Vital'O kutokea kule Burundi. Mtazamaji wa Manara TV, tupo hapa ambapo timu ya Vital'O imefikia, lakini lengo ni kwa ajili ya kuelekea mchezo wa CAF Champions League ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 17 ambapo Vital'O watavaana na Young Africa. Nimekutana na afisa habari wa Burundi, Arsene Buchuti. Nataka niongee naye mawili matatu. Habari yako?
Mzuri sana na asante kwa kunialika hapa kwenye Manara TV.
Okay, labda hali ya hewa sasa hivi unaionaje? Da, utofauti na Burundi ukoje?
Kwa kisasa naweza sema hivi tuko kwenye sama kule kwetu, manake kuna jua na kahewa kazuri sana, ni kama hapa Dar es Salaam.
Okay, labda kitu gani ambacho kimewafanya mmekuja mapema da? Mmekuja kwa ajili ya kupopwa hali ya hewa au kuwasoma Young Africans?
Kwanza tunajiandaa vizuri sana kwa kupokea timu ya Young Africans kwenye uwanja wa Chamazi Azam Complex, na tumekuja mapema ajili ya kujiandaa kwenye hiyo mechi tuangalie mechi ya Yanga Azam, mechi ya Yanga Simba, tujue mfumo wa hiyo timu, lakini ni timu yenye tunaweza sema kwamba iko na championship ya Tanzania hiyo mwaka na sisi tuko na championship ya Burundi.
Ndio.
Iko na CECAFA na sisi tuko na CECAFA mwaka 2013. Hiyo timu ya Yanga iko na championship, imecheza final ya championship ya Afrika mwaka jana, na sisi tumeshaicheza kitambo miaka 30 mbele ya Young Africans. Malake sisi tumecheza final ya African Championship mwaka wa Pemba. Mwaka wa sio Pemba, wa Pamba. Pamba Jiji sasa imekuwa inatawala ubingwa.
Okay.
Sasa mimi nasema kwamba sisi kucheza kwanza na Young Africans tumefurahia. Tumefurahia, ni timu yenye iko na wafans wengi Burundi kupitia mchezaji Saido Ntibazonkiza anatambua Hamisi wamechezea hiyo timu. Cha pili tunaweza sema kwamba sisi tuko na vijana chipukizi kucheza na Young Africans ni mchezo wa kihistoria, japo kwamba timu za Burundi zamani zilikuwa zinafunga timu za Tanzania, lakini mambo yamegeuka.
Amestambwe.
Unaona kwamba Tanzania wamewekeza sana kwenye football na ni nchi kwanza naweza sema Afrika, unaona kwamba wanawake wanafuatilia soka kandanda, ni vitu vizuri sana.
Ndio.
Tunaweza sema kwamba kule kwetu wanafuatilia kupenda soka kama Tanzania, ukiangalia vipindi vya michezo. Sasa tunakubali kwamba Tanzania imesonga mbele kwenye kupandisha vipaji katika soka, na tunajua kwamba Tanzania ni nchi kubwa kushinda nchi yetu hata kifedha, lakini kwenye vipaji tukiangalia wachezaji wanacheza Vital'O 80% ni Warundi, lakini kwenye Young Africans inaonekana 20% ndio Watanzania wanacheza kwenye Young Africans kwenye 11. Sio vibaya kwa juu ni timu yenye iko professional, lakini kwenye mpira hata jana mweona Monaco imemshangaza Barcelona ikampiga 3-0. Sasa na sisi hatuwezi sema mechi ya pili, tunasema mechi ya awali.
Okay.
Tunakuja kuiondoa timu ya Yanga kwenye mashindano na tena nyumbani.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba ilitakiwa Young Africa iwafate Burundi, lakini ninyi mmekuja Dar es Salaam. Kipi ambacho kimepelekea mpaka mkamua kuja kuchezea mchezo huu hapa Dar es Salaam, Tanzania?
Cha kwanza kwetu uwanja wetu wako wana ujenga, tunangoja kwamba wataumaliza afu CAF itupe ialo Burundi kwa kupokea hiyo michezo ya Afrika, na tukakuja kwa ndugu zetu wa Tanzania. Tuwezi sema kama hapa tuko ugenini, wapi? Hatuko ugenini, tumekuja kwa ndugu zetu. Ukishaona mapacha nyumbani, sisi Warundi na Watanzania tuko kama mapacha.
Nyumbani.
Pacha ikienda kuangalia nyingine pacha, hakuna shida. Sisi sasa hapa tunaona kama tuko kwetu.
Okay.
Tanzania kisiasa imesaidia Burundi sana, na tunajua kuna vitu vingi vinatoka hapa vinakuja nchi kwetu, lakini sisi tuko na vipaji.
Mko na vipaji zaidi.
Ukiangalia ile Football Academy, ukiangalia gisi timu zetu ziko zinasonga mbele, hata kama kuna fedha. Imagine tungekuwa na ile fedha ya Tanzania, tungekuwa tunacheza kama Brazil au Argentina.
Kama wakina Messi. Lakini tunasema kwamba timu ya Yanga tunawajulisha kwamba mtaaga mashindano kupitia michezo wa Vital'O.
Okay, labda wakati draw inatoka sasa mkaona kwamba ninyi mmepangwa na Young Africans, mlilipokeaje hili?
Tulipokea vizuri sana juu tunajua kwamba itakuwa kama derby ya East Africa. Ukiangalia sisi hivi ndio timu pekee inaweza tia oga Young Africans kwenye East Africa. Sio APR, sio Gor Mahia, sio kina Vipers, lakini Vital'O ukiangalia inacheza Yanga ni kama mpira ule ule. Sasa sisi tunajua kwamba hatukuji kucheza tu, tunakuja kutoa Yanga kwenye mashindano ili watoto wetu waingie kihistoria, wakuwe na professional.
Mmejiandaa vizuri lakini Mmejiandaa vizuri maana sasa hivi Yanga ni unstoppable.
Sasa Yanga, uliona Yanga tushafuatilia mechi ya Galaxy, Kaizer Chiefs, Azam, Simba. Mimi nakwambia nilikupa for example jana Monaco imepiga Barcelona, ulikuwa unawazia?
Hapana.
Sasa tunacheza dakika 90.
Ndio.
Kwenye mpira kuna kufunga, kufungwa na kusawazisha. Tukongojee matokeo, lakini naomba watu wa fans wa Yanga, wa fans wa Vital'O wako hapa Tanzania au wafuatilie mchezo, mtaona mabadiliko.
Okay, labda Arsene, sasa nataka utuambie labda ni wachezaji gani wa Yanga ambao nyinyi mnawahofia? Mnaona kwamba huu moto.
Mzuri sana. Mimi kwanza nahofia Diarra.
Kipa.
Ni mchezaji kipa. It's very difficult kwa kumfunga hapa Tanzania, hata kama wanamfunga kwenye AFCON.
Ndio.
Wengine ni wachezaji kwamba naona kwamba kina Nzengeli, wakina Aziz Ki, wakina Pacome Zouzoua, lakini naona kwamba ni wachezaji wako professional. Ukiangalia jinsi wanapokea salary, unaona kwamba ni wachezaji wanajua chenye wanafanya. Lakini sisi ushaona kama Dawidi amepiga Goliath kwenye Biblia, mtaiona kwenye hiyo michezo.
Okay, sawa. Labda kuna mashabiki ambao watakuja kuwasupport kutokea Burundi au mashabiki mnategemea kuwapata hapa hapa Dar es Salaam?
Yeah, wapo. Vital'O ni timu wa Tanzania walikuwa wanapenda Vital'O kushinda Simba na Yanga.
Okay, zamani.
Miaka ya miambeni tunaipiga 7-0 kina Simba sijui. Hivi tunataka turudie ile mambo tulifanya zamani.
Okay, sawa. Labda mimi tu nikutakie kila laheri kuelekea mchezo huo wa Jumamosi kuelekea CAF Champions League. All the best.
Oh, nashukuru sana pia mmoja tuwaoneshe jinsi tutafunza mpira Young Africans. Manara wa Burundi.
Sawa. Huyo alikuwa ni Manara wa Burundi, msemaji wa klabu ya Vital'O, ambapo amezungumza mengi, lakini kubwa amesema kwamba wamekuja kwa ajili ya kuwashangaza mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africa.
Eh bwana Arsene, nitakutafuta tukae tupige story vizuri. Au vipi? Ah, sawa, asante bwana.
Kwa hiyo Yanga kazi mnayo tarehe 17, tukutane Chamazi Complex.